Mikoa mingine hawaui wazazi wao, hawaui bibi zao, hawaui babu zao. Sisi Wasukuma ndio tunafanya hivyo. Hivi hatujishangai? Eti hatujishangai? Mtu katuzaa, katulea, tumekuwa, alikuwa mwema, tukazeeka, miso kalalo kalolo kwa sababu ya mali ochigamo ya ngasi na nini, wabizaga anogia nakatwa mapanga. Na nimesema sisi hawa viongozi wa sungusungu wengine ni wataalamu, lakini hawa wakata mapanga wanapita kwetu wataalamu. Ili mkata mapanga aende kufanya kazi yake anapita kwa mtaalamu, anaambiwa jaka tuenze ili yawiza uko juu ukashoke salama, si ndio? Sasa hivi akija, kama wewe ni mtaalamu, akija mwambie usisubutu, njia imegoma. Ukimwambia hivyo nafikiri ataenda. Mwambie hiyo njia imegoma, usisubutu. Sasa mnaambia jaka tuenze yawiza, kweli anaenda. Halafu akitoka kule vile vitendea kazi vyake, si panga si shoka, analeta kwa jaga ikojiwe, ipewe baraka tena ili arudie kwingine. Tukataeni haya. Mimi nawaomba ndugu zangu, tukataeni haya ili tuwalinde wazee wetu, wazazi wetu. Tuoneni aibu. Mnanielewa ndugu zangu? Yaani naamini ulotole mabisa hapa pikete gege ya lulu yanaisha haya mambo. Yaani mimi huwa mpaka naona aibu nikikaa na viongozi wangu hawa wenzangu wananicheka, wanasema nyinyi Wasukuma mbona majinga hivyo? Mnaua wazazi wenu kwa sababu gani? Yaani mpaka tunaona kweli aibu. Lakini Wasukuma tunasifika kwa ukarimu, upole na nini. Likifika swala la kwenye mapanga, Msukuma sio mtu. Mwawa ikuwa naba butiro mapanga, mwashikako huko mwana kwene. Umno sanza kako kide nyama ya mbuli. Kweli tuacheni hilo ndugu zangu.
Yapo mambo yanafanyika baina yetu, aidha kwa kutoelewa, tupate ufahamu kutoka kwa wenzetu, tuulizane, tushirikishane. Wanania wasalama. Tukifanya hivyo, lengo letu ni moja: kulinda haki za watu, kulinda amani ya taifa hili katika maeneo husika tuliyomo, si ndio? Ndio kazi kubwa tu tulionayo, kulinda amani, kulinda amani tulionayo, kulinda tunu ya amani, kuleta usawa katika jamii pale palipo na migongano.